Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Raundi ya kwanza kati ya Soro pamoja na Mwakinyo kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Macho yote kwa Mwakinyo. Wacha tuone refari anasemaje. Tumuone Mwakinyo yupo katika ubora wake ule ule au ataruhusu kupigwa katika pambano hili. Kumbuka Tanzania wawili wameshapoteza, huyu ni watatu Mwakinyo. Champez Hassan Mwakinyo kutokea kule Tanga. Soro anaingia kwa Mwakinyo. Tanzania Mwakinyo ni mtu mwepesi kiasi hicho. Mashindano kadhaa akiwa akishinda. Champez Soro akimsogea sana Mwakinyo, bado Mwakinyo hajafungulia. Kumbuka hii raundi ni 12. Pambano limekuwa la wazi. Mwakinyo bado hatujaona jebo ikitoka, lakini Soro tumeona jebo ikitoka mara kwa mara na kufika katika mbavu changa za Champez Hassan Mwakinyo. Kumbuka raundi ni 12 katika mchezo huu. Wachezaji wote kama amini, wapiganaji wote kama wanasomana hivi, kila mmoja akimsoma mwenzie, sababu ukifanya makosa unahukumiwa. Bado dakika hii ya kwanza mchezo tunaona Hassan Mwakinyo bado hajafungua ngumi yake. Soro akimfuata hapa Mwakinyo. Kumbuka mkanda wa BO ndio unagombaniwa hapa, World Champion, kanda wa dunia. Soro sio mbaya, ni bondia mzuri. Soro akifika sana kwenye bodi la Mwakinyo. Na anapiga chini kutokana kwamba unakuta wengine ni wabovu wa tumbo, unaweza kumpiga hapo pambano likaisha. Kwa ndio anachofanya Soro hapa, kupiga chini, piga kwenye tumbo. Tuone Champez atafanya nini. Bado tujaona ngumi zake zikianza kufunguka.
Soro kimfuata Mwakinyo. Mwakinyo akirudi nyuma, Champez atafanya nini? Kumbuka wanagombania mkanda World Champion, mkanda wa dunia. Hapa kuna mikumbatio. Ameguswa hapa Mwakinyo. Rishana pale heavyweight. Mwakinyo, raundi ya pili imekamilika, lakini hatujaona madhara walioonyesha Mwakinyo. Champez atafanya nini hapa? Hassan Mwakinyo, mtoto kutoka Tanga. Kumbuka mkono wake wa kushoto Mwakinyo ndio wenye nguvu zaidi, bado hajafungulia. Wacha Kasonso ajichanganye, akutane na jab moja matata. Mwakinyo waga ni hatari sana kuanzia raundi ya 4 ya 5.
Fin de la première reprise.
Anatoka katika bora tuliona zile punch ambazo zinatakiwa. Na michezo ile ni raundi 12, ni michezo ambayo inataka kutunza energy kwa kutumia akili. Sema fight. Sema Mwakinyo vipi tena? Kuna masaa yote Hassan Mwakinyo akishambuliwa.
HASSAN MWAKINYO hapa ni kama raundi ya tatu anapigwa kama mtoto. Sijajua ni nini Mwakinyo amekuwa na nini. Soro akimshambulia Hassan Mwakinyo akipigwa kama parking bench hapa. Soro anataka mkanda. Raundi ya 4, bado raundi 8. Mwakinyo akipigwa hapa kama mtoto na Soro. Raundi ya 4 hii ya mchezo. Bado Mwakinyo bado akirudi rudi nyuma, Soro akimfuata, mwachie nafasi. Kumbuka raundi ni ya 4. Kuendelea na nani mapambano, na hii ni mbaya kama unapoona mtazamaji. Mwakinyo bado hatujaona makeke yake, huenda atamaliza kweli dakika raundi 12 kweli, sababu ukiangalia Soro anaingia anapiga mbavu changa, anapiga uso akimtafuta, lakini Mwakinyo akirudi nyuma kama anakimbia hivi, lakini Soro anafanya punching bag kukubali pambano hili. Kama Mwakinyo amekubali kupoteza pambano hili, hatuoni zile tulivyomzoea Mwakinyo kufungua jebu, kufungua ambakati, hatuzioni sasa hivi kwa Mwakinyo. Nini ambacho kimemsibu? Huenda labda atabadilika katika raundi inayokuja. Kumbuka hii raundi ni ya 5, bado raundi 7 pekee. Na ukiangalia mpaka sasa anapiga kwa kushtukiza sana, lakini Soro akichapa piga mikono mingi sana akimpiga Mwakinyo. Na ukumbuke tayari kashaguswa katika paji lake la uso na kuweza kuvimba jicho lake la kushoto. Sasa huenda asimalize pambano hili HASSAN MWAKINYO, lakini hatujaona tunavyomjua anavyoshambulia, hatujaona. Kumbuka Watanzania wawili mfululizo wamepoteza, Amri Rashid Matumla pamoja na Yukubu wameweza kupoteza pia Watanzania wawili. Wacha tuone HASSAN MWAKINYO mpaka sasa ameruhusu ngumi nyingi sana zimefika katika uso wake.
Lakini bado tujaona makali yake yale ambayo tumeyazoea sisi. Hassan Mwakinyo tunaona anafanya punching bag, Soro anamsogelea, anampiga anavyotaka, lakini hatujaona makali yake ambayo yeye anayatumia na tunayoyajua. Labda huenda benchi lake litamwambia kurudi nyuma na kuweka kukaa vizuri. Hii kurudi nyuma inamsababisha opponent wake kumpiga kama begi hapa. Tunaona Mwakinyo anashindwa cha kufanya. Dakika raundi ya sita. Acha tuone Mwakinyo atabadilika au atakuja na formula yake ile ile ya kukaa kwenye kona na kufanya punching bag. Afanya punching bag hapa Mwakinyo, pigwa ngumi hapa chembe kidevu. Mwakinyo arushi ngumi kikumbatia hapa kutaka huruma za mwamuzi za referee. Soro bado anamsogelea Champez Hassan Mwakinyo. Kumbuka raundi ni ya sita. Kumbuka raundi ni ya sita. Mwakinyo bado hatujaona makeke yake tuliyomzoea, bado anakaa kwenye kona. Soro bado anamfuata Mwakinyo. Soro akimfanya Mwakinyo punching bag, lakini Mwakinyo anajitasua. Bado tuone jabu za Mwakinyo ziko wapi.
Fin de la première reprise.
Super.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.